Naam, alasiri njema pale popote ulipo, ni wakati wa Mbiu Wikendi. Mimi ni Beldin Waliaula. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu kuu za siku hii. Rais William Ruto amesema serikali kuu kwa ushirikiano na zile za kaunti zinalenga kutoa chakula shuleni kwa watoto milioni 6. Ruto ambaye alikuwa anazungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Faith Evangelistic Ministry eneo la Karen, amedokeza kuwa hatua hiyo itaimarisha idadi ya watoto wanaojiunga na kusalia shuleni. Aidha, Ruto amesema serikali pia itajikakamua kuongeza nafasi za ajira kupitia mpango wa ujenzi wa nyumba ya bei nafuu.
4 million children who otherwise would not go to school, who otherwise would not attend class because they do not have something to eat. And in this city of Nairobi, we've agreed with the governor, we're going to feed 250,000 kids in the city of Nairobi, especially from the informal settlements when they go to school. We've started that program already. And so, to give hope to many other children out there and to tell you as people who pay taxes in our country, just know that you will be feeding 4 million of our children, especially in the dry areas of Kenya, in the informal settlements of Kenya, and we are working with governors and others to scale up and see whether we can reach 6 million kids going into the future. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income. I'm very happy that this time round, we not only have a plan, we have clear interventions, we have money to do it, and we have a clear plan on how to create jobs in the housing program, create jobs in the digital space, create jobs exporting labor, create opportunities in our agro-processing and value addition. That is a plan we intend to make sure that our young people have hope, they have income.
Na Wakenya wameombwa kujiunga na mashirika ya kuwekeza ili kuwa na mpangilio wa kutumia hela zao ipasavyo siku za usoni. Ujumbe huo ulitolewa na washikadau na viongozi wa shirika la Waumini Sacco wakati shirika hilo lilipotoa mkopo wa shilingi milioni 65 kuisaidia kanisa la Katoliki la St Monica huko Kitengela kununua kipande cha shamba. Aidha, viongozi hao wamesema watafanya kazi na serikali kwa karibu ili kutoa mkopo yenye riba ya chini ili kubadilisha maisha ya Wakenya wanaopitia wakati mgumu.
Today we are privileged to have Waumini Sacco, our actually benefactors. We have been having a dream of extending the church community with the growing numbers. So we had a land nearby and it was costing for around 65 million, and we managed to get this facility from Waumini Sacco.
Our president is very passionate with the savings and especially what they call the bottom-up approach. And I think the SACCO industry or the SACCO sector provides a ready platform to be able to realize that kind of a vision. And as Waumini Sacco, we are willing and open to partner with government so that we can get this message reaching to the grassroots. So if there is any of those opportunities available, yes, Waumini Sacco is more than ready to partner with the government.
Tunaunga mkono juhudi za serikali za kuweza kuwaangazia wale walio chini sana, na ndiposa tumejitolea kutoa mikopo kwa wananchi wa kawaida ili waweze kujiimarisha kiuchumi na kuyaendeleza maisha yao, kwa sababu tunapitia wakati mgumu kiuchumi, lakini hatuwezi kufa moyo kwa sababu tuna imani ya kwamba tu viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Na hivyo wito wetu ni kwa wote ambao wanaweza kujiunga nasi, tunawakaribisha ili mradi kwa pamoja Tuweze kuimarisha uchumi wa taifa letu.
We are the ones who contribute to the government. So if then we create a robust savings culture, then that is going to go a long way in transforming our society.
Wazazi na walezi wametakiwa kuchukua majukumu yao kiukamilifu kwa usalama wa watoto hususan wakati wa mapumziko wa mwezi huu wa Agosti, kufuatia ongezeko la wanafunzi kuacha masomo kwa sababu ya mimba za mapema zinazopelekea ndoa za watoto. Akizungumza baada ya kupeana bweni la wanafunzi wa kike wa shule ya msingi ya Vuga eneo bunge la Matuga kaunti ya Kwale, mbunge Kasim Tandaza amewapa changamoto wazazi kutokana na ongezeko la mimba za watoto, akitaja kuwa shida hiyo itaathiri vizazi vya kesho kutokana na matokeo duni. Bweni hilo la kima cha shilingi milioni 3 lina uwezo wa kuweka wanafunzi 50.
Na hili bweni ni muhimu kwa sababu wasichana wetu, watoto wetu wanatoka mbalimbali, sio kama vile mjini ambao shule ziko karibu karibu. Wengine wanabidi watembee kilomita mpaka 7-8 kufika hapa. Na unajua wasichana wana changamoto sana, wavulana pia wako nazo changamoto, lakini wasichana changamoto zao ni za zaidi. Na ndio maana tukaona tuwajengee bweni ili waweze kukaa hapa, waweze kupata nafasi nzuri ya kusoma. Kwa bahati nzuri hii shule ina maji, ina stima, kwa hivyo ni mazingira ambayo yakiboreshwa basi matokeo pia yataweza kuwa mazuri.
Na wao wameweza kuchagua mradi huu kama ni wa muhimu kwao, na hii ni kwa sababu tunajua sehemu hizi pia ni moja za sehemu zile ambao watoto wasichana wanapitia changamoto nyingi.
Ili bweni tulilojengewa hapa la wasichana lilitusaidia kwa sababu kulikuwa na msongamano kwenye vile vyumba ambavyo tulikuwa tukikaa kwa ajili ya wanafunzi wetu wafanye masomo. Msongamano ule sasa umeisha kwa sababu tumepata nafasi kubwa ya kuwa wanafunzi wetu watalala vizuri, wanafunzi wetu watalala vizuri na watasoma vizuri, na shule yetu natarajia itapita vyema.
Na zaidi ya vijana 200 katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wamepokea mafunzo ya kujiimarisha kiuchumi ili kujitenga na matumizi ya dawa za kulevya. Mkutano huo uliofungamana na siku ya kimataifa ya vijana ilifichua kiwango cha juu cha matumizi ya mihadarati katika eneo la Mlolongo, hali inayosababisha ongezeko la msongo wa mawazo miongoni mwa vijana wengi katika eneo hilo ambao hawana ajira.
Vijana wetu wamekuwa na challenge, na tunapowahubiria Injili pia ni vizuri waweze kusaidiwa katika mambo ya kupewa counseling na muongozo wa mambo ya madawa na mental health.
Tuna Governors Cup ambayo ina cover 16 teams from each ward. Ukicalculate for the 40 ones utaona ni vijana wengi sana. Over 16,000 vijana watahusika katika Governors Cup ambayo itaweka vijana pamoja ili vijana waache na mambo ya mihadarati na waweze kujisimamia.
Na ukosefu wa nafasi za ajira na umaskini mitaani ni mambo yaliyotajwa kwa vyanzo vya kuwapelekea vijana wengi mtaani kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu. Haya yalizungumzwa na viongozi tofauti waliohudhuria sherehe za siku ya vijana ulimwenguni jana jioni. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris, ametaka serikali kubuni mbinu ya kuondoa dawa za kulevya katika jamii kwanza, huku ikiangazia namna ya kuwasaidia vijana kupata fursa za ajira. Sherehe hizo zilifanywa mtaa wa Kayole jijini Nairobi jana jioni.
Realize that most of the youth living in the slum-related areas, they are so much into drugs and to crimes. Most of them getting mental breakdowns, depression, stress, and all that. So we felt that if we would come up with a program that would support, would create awareness through entertainment, that is where you get entertained and learn at the same day. It would be a plus to help us nurture the youth.
Drugs imekuwa ni big deal kwa society yetu sana, juu wanatumianga hizo madrugs ndio watupull nyuma, tusahau mali tunafaa tukue sisi kama mayouth. Wanatumianga hiyo njia kama scapegoat.
Kwangu serikali inafanya kazi, lakini pia hizi idara zingine ambazo za kibinafsi pia zitake the initiative kusaidia hawa vijana, maana haiwezi kuwa tu serikali tu ndio pio peke yao ndio wanafanya hii.
Mayouth wetu tunaendelea kuwasi wakuwe disciplined. Juu discipline ndio itafanya Wawe na mwongozo ya kufanya ile kozi wamehitimu.
Why are the youth taking drugs? One, it's available. All right? So we have to stop the availability. We need to really step up and ensure that drugs are not readily available in our schools, in our universities, on our streets. That's number one. So enforcement. Number two, why do people take drugs? Because they're frustrated, they're depressed, they're looking for a way to forget their problems. So we've got to look at how we can rehabilitate them and then give them some solution to be able to get and live a gainful and dignified life.
Kwingineko, wito umetolewa kwa wanafunzi wa zamani katika shule kote nchini wajiunge na kubuni miungano ili kuwezesha kubadilisha sura za shule zao za zamani. Hili lilidhihirika pale muungano wa wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi ya Keveye katika kaunti ya Vihiga walipokutana kwenye sherehe ya kupanda miti kwa mara ya kwanza tangu shule yao kuanzishwa miaka 50 iliyopita. Wakiongozwa na kaimu mwenyekiti Duncan Lizunela na kinara wao Daktari Agri Indagiza, wanafunzi hao wa zamani walifanya ziara katika shule hiyo ili kutathmini hali yake kuanzia kwa miundombinu hadi kwa masuala ya wanafunzi na walimu. Muungano huo umeahidi kufanya harambee ya kusaidia shule hiyo baada ya kubaini kuwa madarasa na vyoo vya shule hiyo viko katika hali ya kusikitisha.
Mbaya, ambapo tungesii kama tunaweza pata usaidizi wao, tuone kama madarasa tunaweza tengeneza ili yawe katika ile kiwango cha kutoa elimu, ili tupate elimu kwa wanafunzi through conducive environment.
Natambua kwamba miti ni muhimu katika hili taifa. Kwa sasa tunajua mwito wa taifa ni kwamba tuweze kupanda miti tukaongeze ile tunaita tree cover ili ikaweze kuongea. Hii itatusaidia kwanza, tunajua miti inatupea kivuli, inatusaidia kivuli, tunapanda miti hata za matunda, na pia tunajua miti ndio itatusaidia.
Our patron brought us on board so that we may discuss and put our heads together to see how we can make this school to look like the Keveye Primary School that we would desire it to be.
Habari zaidi baada ya likizo hili.
The Club Kiboko Festival is